Gilly Bonny Online TV.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki.
Katika siasa ni sawa sana watu wanaoshindana kupeleka posa. Wakipeleka posa, kila mmoja anakuwa na maneno yenye utamu, uongo mtamu, lakini ukweli bandia. Na kuna mtu ambaye ana uhalisia anayepeleka maneno ya uhalisia, na nyumba ile ikiamua kuupokea uhalisia wa mtu anayezungumza, basi yule mtu anakuwa amepata mwenza ambaye ni wa kujenga ustawi na maendeleo ya kifamilia. Kwa hiyo katika siasa vile vile tuelewe tu ya kwamba siasa ni uchonganishaji wa chama kingine dhidi ya kupendwa na wananchi, lakini uchonganishi huo uwe wa kutoa kutambulisha ubora wa sera. Kwa mfano, wewe una Nissan Patrol mpya na huyu na VX Toyota, ushindanishe, kwa nini huyu asinunue Nissan, kwa nini anunue Toyota? Lakini unaposhindanisha Nissan na Toyota, huwezi ukasema kwamba ukaanza kuitukana Nissan. Ina makosa gani? Kwa sababu si hoja hiyo. Mnunuzi wa gari anataka kujua ubora wa gari, atafika salama, uimara wa gari, ubora wa gari. Kwa hiyo tushindanishe ubora wa nguvu za hoja za kutatua matatizo yanayoitwa ujinga, maradhi na umaskini. Na adui wa mwanasiasa si mtu. Adui wa mwanasiasa wa kweli ni madhira ambayo ni ujinga, maradhi na umaskini ya wananchi.
Ya wananchi sasa. SHIBUDA, tutazame mahitaji ya wananchi mwaka 2015 kutoka kwa wanasiasa.
Ndio, ndio.
Safari hii unafikiri wananchi wanahitaji nini kutoka kwa wanasiasa, kama ambavyo tumehesabu miaka 5 ya CCM iliyoko madarakani? Unafikiri safari hii wananchi watahitaji nini kumpa fursa mitano mingine?
Sasa sielewi falsafa watakao kuja nao CCM, kwa sababu falsafa ya 2015 ilikuwa ni mabadiliko, Magufuli for change, na ile nyingine inaitwa Movement for Change. Sasa pale ilikuwa ni mchezo wa Nissan Patrol na VX Toyota, wanashindanisha ubora ni mbinu za kuja kufanya mabadiliko. Na Rais Magufuli akasema sintoangusha, na akafanya matendo mnyonge mnyongeni. Waswahili wanasema baniani mbaya kiatu chake dawa. Basi kama hata umpendi, lakini kiatu chake ni dawa. Na kwa Mwenyezi Mungu si dhambi ukisema mema ya binadamu, ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu usipokuwa na choyo ya kupongeza mema ya mwenzako, kwa sababu ukitaka wewe uje upongeze, pongeza ya mwenzako. Na ndio maana katika sports, katika mchezo wa mpira, hata Simba ikifungwa na Yanga kushake hands, hata Yanga ikifunga Simba kushake hands.
Tumtazame John Pombe Magufuli wa mwaka 2015 aliyezunguka kilomita zaidi ya 40,000 akinadi CCM, Magufuli for Change. Na kama ulivyosema kauli yake kubwa, sitawaangusha, sitawaangusha. Safari hii anarudi tena. Tofauti ya John Pombe Magufuli yule na huyu atakayerudi sasa ni ipi? Wewe ni mwanasiasa, umekaa muda mrefu na unajiita nyakanga wa siasa.
Mimi naomba nikwambie jambo moja. Utulivu na ushwari wa bahari machoni sio ufupi wa kina cha bahari. Mfumo wa vyama vingi, wazungu wanasema kwamba in politics always there is something left unsaid. Kila wakati katika siasa kuna jambo ambalo limesahaulika kusemwa, na wanasiasa huangalia kipi kimesahaulika kusemwa ndio kinatengenezewa sasa fitna za kisiasa. Kwa hiyo msokoto wa fitna za kisiasa utategemea yapi yamesahaulika kusemwa na CCM, na yakisokotwa yanagusa vipi hisia za jamii na kukonga mioyo ya umma. Unauwezaje kuutengeneza umma uwe na mawazo ya kutangatanga ili uweze kuachana na mema ya CCM na serikali yake?
Naam.
Na ndio maana unakuta hata katika maisha ya binadamu unakuta mtu kaolewa, katengenezwa gorofa, lakini hana amani, anaachana na mme aliyemtengenezea gorofa au anaachana na mama aliyemnunulia gari. Binadamu tumeumbwa na madhaifu yetu. Kwa hiyo CCM wanapaswa kuelewa wanaongoza jamii yenye madhaifu mtambuka na yenye mitazamo chanya yenye sintofahamu.
Sasa siasa ndio shamba darasa la kuziba palipo na mapungufu na kujaza ombwe mbalimbali. Sasa ni juu yao CCM. Mimi hapa siwezi kusema, ingekuwa ni mkutano wa CCM ningeambia, lakini hapa nazungumza na kwa upana wa kwamba nazungumza kwa maslahi ya wote.
Naam, hasa kama mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa. Usije ukayasema ukakutana na mzee Mangula kule akamwambia mbona ulikwenda kutusema. Tutazame ninyi kama ADA-TADEA ingekuwa mmepata fursa kuiongoza Tanzania, yapi ambayo unayaona kwamba haya tungeyashauri nchi ende hivi, tuyarekebishe haya katika ile ushindani wa kwa hoja kwamba tuende kwa kasi zaidi ya hapa?
Ilikuwa ni mbinu za utekelezaji. Ada TADEA ilikuwa na mtazamo wa kwamba safari yetu wote ni kufika Dodoma, lakini mwingine atapitia Arusha akatokezee Babati kwenda Dodoma, na mwingine atapitia Morogoro kwenda Dodoma. Kwa hiyo maana ya mfumo wa vyama vingi pamoja na Ada TADEA, mtazamo wangu ni kwamba tushindane kufanikisha matokeo, tuwe na mipango matokeo kwa nadhiri za waasisi wa taifa hili, Zanzibar na Tanganyika. Tuwe na mipango matokeo, tushindanishe siasa zetu za kutengeneza tija ya kuzaa mpango matokeo kwa nadhiri za taifa letu. Kujitegemea, huru ni kujitegemea. Na vile vile tuwe tayari kuwa kwamba ni taifa. Mimi kwa mtazamo wangu, Ada TADEA, msimamo wetu ni kwamba tuwe ni watu ambao tumetosheka kifikra, na tuwe tunajitambua kwamba uongozi ni kujitambua kwamba una dhamana ya umaana ya uzalendo, na una maana ya utaifa kwa nchi yako, na una maana ya kulinda tunu za taifa.
Wewe ni mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa.
Na
Mwezi wa pili rais alikutana na mabalozi na wanadiplomasia, aliahidi uchaguzi huru na haki.
ndio ndio
Akitupitisha tena katika hotuba ya kulifunga bunge, alizungumza tena kwamba uchaguzi mwishoni mwa mwaka huu utakuwa huru na haki. Wewe ni mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa, hii inakupa tafsiri gani hasa?
ndio ndio. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais katoa nadhiri. Lazima mtu anapotoa nadhiri tuipe heshima na wastaarabu. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ukitaka kusahihisha usahihishi ya jana, unasahihisha ya leo kwa manufaa ya kesho bora. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliposema anataka uchaguzi wa amani, wa haki na uwazi, ni kweli anataka uchaguzi wa amani, haki na uwazi, lakini usione cha ile kimeundwa. Uwezi ukasema ya kwamba unataka watu wawe waswalihina lakini hujawatengenezea madrasa. Huwezi ukasema unataka watu wawe walokole lakini hujafundisha maana ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anapozungumzia uchaguzi wa amani, haki na uwazi, kuna watu wanao watekelezaji, wapishi wa jambo hilo. Polisi ni wapishi, PCCB wapishi, TAMISEMI ni wapishi, tasnia ya siasa ni wapishi. Sasa ni lazima hawa wapishi hawa wakutane, ukune na ukune huivisha chungu. Tume ya Uchaguzi naipongeza, imekuwa na vikao shirikishi na jumuishi vyama vya siasa kwa ajili ya kujadiliana na kuzungumza kanuni za kusimamia uchaguzi wa amani, haki na uwazi. Tume ya Uchaguzi nawapongeza, nampongeza mwenyekiti pamoja na mkurugenzi wake wa Tume ya Uchaguzi pamoja na makamishna. Walikuwa makamishna wote wanahudhuria kikao hicho. Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi alikuwa hasemi na kuachia makamu mwenyekiti, anakuja kusikiliza. Kwa hiyo mimi mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa ninasema, na nimekuwa naomba sana na zaidi ya miezi mitatu sasa kilio changu, lakini hakijapata sikio sikivu. Ninasema tuache tabia ya jeshi la polisi kuitisha press conference na kusema uchaguzi utakuwa wa amani, atakayefanya fujo atatuona. Sisi sote wa Tanzania tunagombania nini? Mwisho wa uchaguzi tunapaswa kuwa ni wamoja, tunapaswa kuwa na utaifa wetu na kuwa na mshikamano. Sasa si tabia njema kwamba jeshi la polisi linyoshee kidole vyama vya siasa, litoe tahadhari, halafu vyama vya siasa na vyenyewe vinaitisha vyombo vya habari vinanyoshea vidole jeshi la polisi. PCCB wanaita na wenyewe TAMISEMI.
Kwa hiyo haya Mheshimiwa Shibuda, ndio mnakaa kwenye baraza la vyama vya siasa kuyatulia, kuyazungumza?
Mimi namwomba Mheshimiwa Rais kupitia kipindi hiki awashauri watu Hasa amshauri waziri mkuu, amshauri waziri wa siasa, amshauri waziri wa TAMISEMI, wanipe mashirikiano ili vyombo vya dola tukae ndani ya baraza tujiulize, tutathaminisha vipi, tutaheshimisha vipi tunu ya kauli ya Mheshimiwa Rais ya kusema uchaguzi utakuwa wa amani, wa haki na uwazi. Tutaithaminisha vipi? Rais wetu tutamthaminisha vipi ambaye leo ni mwenyekiti wa SADC? Tunaithaminisha vipi mbiu hiyo kitaifa na kimataifa? Iko kwenye Hansard, iko katika masikio ya mabalozi. Ni kukaa palipo na mazungumzo. Wanasema tukutanishe mawazo ya mamlaka ya vyombo vya dola na fikra za tasnia. Sisi kama tuna malalamiko yetu kuhusu polisi tu yaseme, tuna malalamiko yetu kuhusu TAMISEMI, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwamba hawana sare ya maamuzi. Mimi sijawahi kumsikia Mheshimiwa Makonda anatia ndani watu wanaofanya mikutano yao ya ndani katika mkoa wa Dar es Salaam na baadhi ya wakuu wa mikoa, lakini wakuu wengine wa mikoa ni chonganishi kwa rais. Unakwenda kumweka ndani mtu yuko ndani anazungumza, amekukosea nini? Unataka kuonyesha wewe kwamba una uzalendo sana na unampenda sana Rais Magufuli. Sasa hayo kidogo ni lazima niyakemee, niyakemee.
Naam.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0654 773967 au 0687 830405.
Gilly Bonny Online TV.